Salamba, habari za wakati huu kaka?
Da, ndugu yangu niko vizuri kabisa.
Unamshukuru Mungu na hulalamiki.
Mwenyezi Mungu ni mwema na siku zote mimi ninapenda kumtukuza na kumshukuru kwa kile ambacho ameweza kunijalia.
Sawa. Bwana, taarifa ambazo zimetuleta hapa ni taarifa za usajili kwa maana ya tetesi, na ndio wakati wake huu. Kuna mchezaji John Bosco Nchindo. John Bosco Nchindo, vyanzo vingi kweli kweli vinaripoti kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wamefanya naye mazungumzo namba 10 ya boli hii, lakini nilishtushwa kuona Dominic Salamba ukaposti kwamba Yanga wanataka wapite naye kama kipanga. Hii imekaaje Salamba?
Nafikiri ni utaratibu wa usajili wa kawaida. Klabu ya Simba wamekuwa wakiattempt kutaka wachezaji wengi sana barani Afrika.
Okay.
Na kuna kipindi walitangaza yule chief scout wao waliokuwa nao wakampa kazi wakamtangaza. Lakini nafikiri amekuwa akifanya kazi nzuri sana kuweza kutafuta wachezaji wengi na kuweza kuwapatia viongozi wa Simba, hasa wakati wanaendelea kuchakata, basi wenzao hapo wanapata nafasi ya kuweza kupita nao. Ni kweli John Bosco waliingia katika mbio za kuweza kumwania baada ya kuona kwamba hawajaridhishwa na kile ambacho Ateba na Mutale wamekuwa na Mukwala wamekuwa wakikitoa kwenye klabu yao, na wakaamini kwamba wapate striker mwingine ambaye atakuja kuongeza kitu kwenye klabu yao, na yeye ndo atakwenda kutoa hatima ya Mukwala pamoja na Ateba. Kwa hiyo walianza mazungumzo kwa muda mrefu, lakini kama unavyojua tena hawa jamaa wa Jangwani ni watu ambao sio wazuri. Wao wakishaona tu sehemu wakafuatilia, wakiona panaeleweka, anaweza kufiti haraka, wanakwenda wanafunga biashara. Kwa hiyo Yanga walivyopata hizo taarifa waliendelea kumfuatilia, wakaona kwamba ni mshambuliaji ambaye anaweza kuja kuwapa kitu. Kwa hiyo wakatuma majeshi yao na wakawa wamepiga step mbili mbele kuliko Simba. Hivyo tunavyozungumza, mazungumzo mengi yako Yanga kuliko Simba. Kwa hiyo wakati wote Yanga wanaweza wakafinalize deal.
Kwa nini Yanga wanafanyia hivi Simba?
Na nafikiri mifumo ya kiusajili ambayo Simba wamejiwekea. Naamini kwamba Simba system yao tunasema kama ingekuwa ni katika rekodi tungesema kwamba wana complex system. Yaani mpaka uweze kusajiliwa lazima watu wengi wakae na kuweza kuamua. Sasa usajili ni biashara ile ambayo watu wanaangalia uhakika. Unaweza ukaendelea kusubiria, unaambiwa siku ifika siku ya kufunga dirisha, timu haijakupa usajili ukaanza kuhangaika. Kwa hiyo ikitokea kuna mtu anakuja ana ofa nzuri, wanakuwa wanakimbilia mapema ili kuweza kupunguza ile pressure. Unajue timu zikishaanza pre-season wakati mwingine wanakuja wanabadilisha mawazo. Watu wengine walikuwa wanataka kukusajili lakini wameenda kwenye maandalizi ya mwanzo wa msimu, unakuta kuna mtu ambaye alikuwa wanataka wamuache au alikuwa muamini, anaanza kufanya vizuri, maana yake tena wewe biashara yako inaweza ikabakia kwa sababu anapunguza kiwango. Utatoa dola 400, sisi tuna 200,000, hutaki nenda. Kwa hiyo watu wanataka pale pale deal ikiwa ya moto waweze kumaliza. Lakini Simba wanakuwa wanachukua muda mrefu kuweza kufanya. Nafikiri ni system ambayo ipo ya kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine ili kuweza kufinalize biashara zao. Wakati wazao jambo likifika tu kwa Engineer Hersi limeisha.
Nataka pia Dominic Salamba utukatie mkate huu juu ya John Bosco Nchindo. Kwa nini amekuwa pia mwiba kwa timu za Kariakoo, Simba na Yanga wote wanamtaka, lakini pia kwa nyakati tofauti tofauti nimeambiwa nao Azam FC wana lambalamba nao kama vile wanajiandaa kwa ajili ya kutuma ofa yao ili kumpata huyu mchezaji. Ni mchezaji wa aina gani? Ana nini special?
Nafikiri ana vitu vitatu vikubwa. Jambo la kwanza, matumizi ya nguvu. Anatumia nguvu, ana kasi na maarifa. Hasa ukipata mtu ambaye ana kasi, nguvu na maarifa katika eneo la mwisho, mchezaji ambaye huwezi kumwacha. Ndio maana haikuwa bahati mbaya kuweza kuwa mfungaji bora wa ligi ya Kameruni. Maana amekuwa na uwezo mkubwa sana. Kwa nafikiri haya ndio ambayo yanapelekea timu nyingi kuweza kuona kwamba ni mchezaji sahihi kuweza kumchukua na kuja kukaa katika eneo la shambuliaji kwenye klabu yao ya Yanga.
Okay.